Haijalishi dunia inakutenga kwa kiasi gani, watu hawapendi kukaa na wewe ama wengine hawataki ufanikiwe, lakini niamini mimi, dunia siku zote haiwezi kakosa mtu ambaye ataungana na wewe. Haiwezi kakosa mtu hata mmoja atakayekusapoti, kwa sababu haijalishi upo katika mazingira gani, lazima kuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu atamtuma kwa ajili yako. Ndicho kilichojitokeza kwa Rayvanny Vanny Boy. Tunafahamu kuna vita, sintofahamu, vuta ni kuvute kati yake yeye na recording label yake ya zamani, nikimaanisha WCB, ambayo mpaka sasa wao wanaamini huyu si msanii huru, lakini amejitokeza mwamba mwingine. Huyu anaitwa Bill Nenga, Billnass, Mafioso Inc. Nenga, ambaye yeye amekuja katikati ya hili bifu, katikati ya sintofahamu, huku Rayvanny akisema mimi ni msanii huru na niko chini ya recording label ya Next Level Music as Next Level Music President, huku pia Wasafi Classic Baby yani WCB wakisema Rayvanny bado hayuko huru, atakuwa huru pale atakapomaliza kununua hisa zake zote ambazo zilikuwa pale WCB. Kwa lugha nyepesi ni kwamba bado hajanunua uhuru kutoka WCB. Sasa katikati ya hii sintofahamu, katikati ya vuta ni kuvute, Billnass anaenda kuibuka na jambo ambalo hili limekuwa zito na kuumiza vichwa sana WCB, kwa sababu ni kweli linaenda kuwa zito. Ni jambo gani ambalo Billnass ameamua kuingia nalo kati? Je, amenunua beef au amejiingiza naye moja kwa moja? Je, ameamua kukomoa upande wa pili ambao wanahisi wanaweza kumzibia riziki Rayvanny? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Sahau kusubscribe na kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Siku moja imepita tangu Billnass Mafioso Inc alipokuja kujitambulisha rasmi kwamba kuna jambo ama ujio mpya ambao atakuja nao. Alisema it's about time, sipika zinaenda kupasuka. Huu ni zaidi ya wimbo. Narudia tena, ni zaidi ya wimbo. Nenga featuring Chui, utaonaje? Champions, nipeni tarehe mabosi zangu, mkisema tarehe mimi ni nani nipinge? Rayvanny akaja akajibu pale chini akasema let's go. Lakini mwingine ambaye alikuja comment ni mke halali wa Billnass ambaye ni Nandy, alisema jamani jamani, jimbo langu pendwa, kwanza mi mwenyewe brand na napotamba watoto hawatambi. Akaweka Billnass pamoja na Nandy, na maana moja kwa moja hizi ni lyrics ambazo zilikuwa zinapatikana katika huo wimbo, Nandy alishakuwa nazo kabla. Sasa hapa Billnass alidokeza ujio wa nyimbo hii mpya kabisa ambayo ni ngoma aliyomshirikisha Rayvanny, msanii ambaye amekuwa kwenye sintofahamu. Nadhani nimeshazungumza mara nyingi sana juu ya swala lake, ngoma ambayo inaitwa Utaonaje. Nenga alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram cover ya wimbo husika na akaandika kabisa maneno ambayo nimekusomea hapo kwamba it's about the time, speakers zinaenda kupasuka, huu ni zaidi ya wimbo, narudia tena ni zaidi ya wimbo. Nenga featuring Chui Champions, nipeni tarehe mabosi zangu, mkisema tarehe mimi ni nani nipinge. Imesomeka caption ya Billnass ambaye aliandika katika hiyo moja ya post ambayo aliiweka. Sasa huu utakuwa ni wimbo mpya na unaenda kuwa wimbo wa tatu kwa Billnass kuachia mwaka huu. Alianza na wimbo wa Chetu ambao aliutoa mwezi Januari, kisha akafuata na kolabo yake akiwa na mke wake The African Princess ambayo ameitoa na Nandy, wimbo unaitwa Bye, bonge moja la goma ambao lilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya ndoa yao. Kama alivyosema officially kabisa, nyimbo kama yeye kama yeye, hii itakuwa ni nyimbo yake ya kwanza kwa mwaka huu. Sasa nyimbo imetoka bwana, mapokezi yalivyo sasa. Baada ya kuutoa Billnass hakunyamaza tena, mwamba kwa shombo. I say. Amesema it's official, utaonaje Nenga featuring Rayvanny iko kwenye digital platform zote, yani ipo katika mitandao ya kuuza na kununulia muziki ya kidijitali yote. Anasema tusije tukalaumiana jamani, tafadhali, nilitoa mapema kabisa kuwa speaker na radio za mbao zinaenda kupasuka sasa. Anasema huu mzigo ni wa moto uliowashinda fire. S2 Keys na Mr. T Touch wamefanya mambo yao humu. Wimbo una dakika 3 na nishapokea simu za mapromota 50. Jamani mapromota, mtanimalizia charge. Tumesitisha bookings kwa muda, wacheni wimbo uendelee kubasti kwanza. Rayvanny akaja komenti Nenga, afa akanyosha mikono juu, lakini Billnass akaja kajibu Chui na alama za mnyama chui. Hiyo ni moja. Mbili na kubwa kuliko yote ni kile ambacho amekiimba Rayvanny humo ndani. We ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kutoa ya moyoni ya Rayvanny ambayo kiuhalisia anafanyiwa ama yanaendelea katika upande wake kwa sasa. Ndani ya huo wimbo Rayvanny amefunguka ya moyoni, kuna mambo ameyazungumza huko kwamba saizi anawapa salamu wale ambao waliombea kwamba atashindwa ama atapotea, lakini msahau kabisa, kwa sababu ni vigumu kwamba waliohisi kumzuia ili apotee ni vigumu kwake kupotea. Ni jambo ambalo wengi wanalihusisha moja kwa moja kwamba huu mstari sasa unaweza ukawa una symbolize watu ambao waliamini kwamba kuondoka WCB basi anaweza akapotea kabisa kwenye game. Lakini wengine wanasema Billnass ameamua kununua vita sasa kwa sababu huu wimbo unajulikana kama wake, alichokiimba Rayvanny humo kadisi upande alikotoka, ama amedisi wale mashabiki ambao wanaamini mtu hawezi kufanikiwa nje ya WCB. Lakini tofauti na hilo, Billnass yeye amethibitisha kwamba ni wimbo kama wimbo, na Nandy alishawahi kututhibitishia kwamba Billnass na Rayvanny ni washikaji tangu muda mrefu na walikuwa wanafanya ngoma muda mwingi. Anasema kuna siku hata ambayo Rayvanny amepata matatizo ya tetesi za kulipishwa milioni 50 kwa kupanda kwenye jukwaa la Nandy Festival. Nandy alitueleza wazi kabisa namna ambavyo alipatana na Rayvanny, kwa sababu anasema alienda studio, alimsindikiza mume wake studio kwa Rayvanny pale Next Level. Katika story akamwambia kwa nini Rayvanny na wewe usipande jukwaa la Nandy Festival. Rayvanny akampotezea. Alipofika nyumbani, Nenga akamwambia unajua inaweza kuwa ni issue kubwa sana na ukizingatia saizi Rayvanny yuko huru, mwambie basi aje apande as a surprise. Anasema alimlipa vizuri kabisa na alipanda kama brand vile vile. Kama unavyojua anapokuwa Rayvanny pia na walinzi kibao, bodyguards wa kutosha, ni msafara wa watu 13 ambao anasema Nandy alitakiwa ajue watalalaje, watafanya vipi show, lakini watakula vipi, kwa sababu ndiye mwandaaji wa Nandy Festival. Ni kitu ambacho kiuhalisia aliweka wazi kwamba yeye aliona ni uhuru, kwa sababu Rayvanny ni msanii huru kabisa. Anasema nilijisikia vibaya sana baada ya kuona tetesi kwamba huenda kuna faini ya milioni 50 ambayo ingemuhusu, kwa sababu yeye alifanya ngoma akiamini tayari imeshaenda. So hii ikawa ni maumivu kwa familia ya Billnass pamoja na Nandy. Lakini sasa wameambiwa sasa, je, wewe utaonaje? Ngoma imefumuliwa na ni bonge moja la goma. Of course pita YouTube katika account ya Billnass ambayo amefanya na Rayvanny, ni bonge moja la nyimbo, watu wakiweka pembeni mitazamo hasi kwamba kila kitakachozungumzwa na msanii, kwa sababu sasa ni katika mazingira ama katika nyakati ambazo yeye ametoka katika recording label yake ya zamani, basi wanaweza kahisi kuna chochote ama kuna lolote linaloendelea kati yao, watakuwa wanamkosea sana, kwa sababu muziki tunazungumza yale maisha yaliyoko mtaani. Huenda kuna watu pia ambao wanakuombea wewe ushindwe, na wape salamu kwamba Mwenyezi Mungu hajaruhusu wewe kushindwa kwa sasa, kwa sababu safari bado inaendelea. Ni watu wengi ambao walifurahishwa na hii ngoma, akiwemo Kayumba ambaye anasema jambo letu umelivundika sana, ambako anasema Kayumba tayari na yeye alikuwa na jina na nyimbo ambayo iko na Billnass, huku Kayumba akisema nilikuwa nikisubiri ndoa ipoepoe kwanza, niliona maana nisingeweza kuruhusu ngoma niachie kwa kipindi kile ambacho ndoa ilikuwa ya moto. Ina maana tayari kuna nyimbo nyingine pia ambayo tunatarajia kumuona Billnass akiwa na Kayumba Associate ndani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, usahau kusubscribe na kutana na notification, lakini pia kutufollow Instagram kwa updates kama hizi mbalimbali. Bill Nenga ataliweza? Acha comment yako. Chao.